Wanajiita Waarabu, Waarabu wa Mkongo. Hawa ni Waarabu wa Mkongo wakiwa hapa kwenye zoezi lao zima, zoezi la kusherehekea kile kitu ambacho kimetokea siku ya jana kwa ajili ya kufungwa kwa mtani wake ambaye ni Young African. Tukumbuke tu ya kwamba jana palikuwa hapa anachezwa mchezo mkubwa kwelikweli, Yanga dhidi ya USM Alger. Yanga aliweza kufungwa kwa mchezo nyumbani na kule aliweza kushinda goli moja, lakini haijamfanya yeye aweze kuchukua kombe. Mwisho wa siku alikosa kombe na aliweza kutolewa. Mwisho wa siku USM Alger aliweza kuchukua kombe hilo, lakini washabiki wa klabu ya Simba wakasema hapana bwana, hawa USM Alger ni wenzetu, kwa nini tusiwawakilishe vyema eh? Wakaandaa tafrija kwa ajili ya kuweza kusherehekea kile kitu ambacho kimewakuta watani wao Yanga kuweza kutolewa ama kuweza kukosa kombe hili Young African. Hawa ni washabiki wa klabu ya Simba, wamejikusanya kwa mmoja wao, wamefanya kitafrija ama kisherehe kwa ajili ya kuweza kusherehekea kile kitu ambacho kimewakuta jana watani wao Young African. Huenda usiamini kwa nini hili jambo limefanyika, lakini tukumbuke tu ya kwamba utani kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Kuna utani wa jadi. Simba na Yanga ni watani kwa muda mrefu. Popote ambapo Yanga anapokuwa amefanya vibaya huwa Simba anaongea, na sehemu ambayo Simba anakuwa amefanya vibaya huwa Yanga anaongea. Ni utani ambao huwa hauishi leo wala kesho. Ndio maana hawa washabiki wa klabu ya Simba wakasema kwa umoja wao, wacha tujikusanye kwa ajili ya kuweza kufanya hii tafrija. Tunachokifanya sasa hivi ni kujaribu kutazama kile ambacho wanakifanya muda huu. Huu ni muda ambao wanakwenda kupata maakuri na hapa ndo mezani ambapo maakuri yanafanyika, ndo sehemu ambapo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuweza kupiga msosi kama unaweza kuonekana. Hii ni sherehe ambayo watu wamejipanga, watu wamezamiria, wamesema haiwezekani bwana, Yanga afungwe, sisi tusifanye kitu. Hawa ni washabiki na ni wanachama kabisa wa klabu ya Simba wakiwa wanafurahia kile kitu ambacho kimemkuta jana mtani wake Young African kule Alger. Sherehe sio ndogo, sherehe ni kubwa kwelikweli. Mwanzoni kabisa nilikuletea video ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa wanafanya maandalizi ya kupika lakini sasa hivi kinachofanyika sasa hivi ni zoezi la kugawa chakula ama zoezi kwa ajili ya kula. Hawa ni wanasimba wanasema kitu ambacho hawaamini kwamba mathalani ingekuwa imetokea Yanga amechukua kombe hili, walikuwa hawajui wapi wangeweka sola zao, lakini bahati mbaya bwana ndo hivyo, mtani katoka kwao, ni furaha. Ifahamike, Yanga anapokuwa anafanya vibaya huwa Simba ana enjoy, na Simba anapokuwa anafanya vibaya Yanga ana enjoy. Wakati huu ni wakati wa Yanga, ametolewa jana, amekosa kombe jana kwenye uwanja wa Alger. Jana aliweza kupata goli moja, lakini kabla pale mchezo wa mwanzoni kabisa ulipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga aliweza kushinda goli 1-2, lakini hiyo haijamfanya yeye aweze kuchukua kombe. Mwisho wa siku Yanga akakosa ushindi, Yanga akakosa kombe. Mpaka sasa tunafahamu mshindi wa kombe la shirikisho la Afrika kwa mara ya kwanza ni USM Alger, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea nchini Algeria. Tunachokifanya sasa hivi ni kujaribu kuzungumza baadhi ya washabiki wa hapa wa klabu ya Simba, kipi ambacho kimewavutia wao mpaka kuweza kufanya hii tafrija. Kwa nini wamefanya hivi? Kwenye kiuzalendo bila shaka si jambo jema, lakini wao tutajaribu kuzungumza nao, wanasemaje kwa hiki ambacho wamekifanya watani hawa Simba Sports Club. Wacha tukazungumze nao. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, utaona mazungumzo ambao tunafanya nayo.
Tumefurahi kwa sababu Yanga wamefungwa, ndio maana tumefurahi. Ndio maana tumepika.
Hiki mlichokifanya unahisi ni uzalendo ama maana yake nini?
Sisi tumefanya kwa furaha yetu wana Simba. Sisi sio wazalendo kabisa, tuna uzalendo na Yanga. Sisi tumefanya kama wana Simba, tunafurahia sisi wana Simba.
Madam President Mama Samia Suluhu Hassan ametoa ndege kwa ajili ya baadhi ya Watanzania kuungana na kikosi cha Yanga kuelekea nchini Algeria kushuhudia michuano hii, michuano mikubwa kwelikweli. Huu ni uzalendo. Mheshimiwa Madam President analeta uzalendo, wewe unasema hutaki uzalendo. Maana yake nini?
Uzalendo upo na uchama upo, ila sisi tupo kama uchama, hatuna uzalendo. Sisi tupo kichama, sio kizalendo. Wangeshinda tungeshangilia kwa sababu ndio tungeonyesha uzalendo, japokuwa tungeumia lakini tungeshangilia hivyo hivyo. Ila wameshindwa tunashangilia.
Lakini mpira wa jana uliangalia?
Nimeangalia ndio.
Mchezaji gani ambaye kwenye kikosi cha Yanga alicheza vizuri kuliko wote?
Mimi Mimi nimeona hamna hata alicheza vizuri kwa sababu sina obi nao wala siwapendi. Nimeona wamecheza kawaida tu.
Kuna mtu anaitwa DG Diarra aliweza kudaka penati, bado hujaona thamani yake?
Nimeona mchawi tu, sijamuelewa wala nini.
DG Diarra hujamuelewa?
Sijamuelewa, simpendi.
Labda usemeje, useme hivi aliyetoa machozi jana nani? Yaani useme aliyetoa jana machozi nani? Yaani katika lile kundi la Yanga waliotoa machozi nani?
Hakuna.
Machozi, mtoto wa kiume unaliaje machozi kwa mfano? Kwa jambo gani lililomfanya mpaka alie machozi? Kwa sababu ya kuchukua ile naniliu cheni? Cheni hata mimi nazo kiunoni, au yeye ndo kashangaa akafurahia kwa sababu ya cheni? Ala.
Tukiacha unafiki, tuache Usimba na Uyanga. Kwenye kikosi cha Yanga, mchezaji gani ambaye wewe anakuvutia kuliko wote?
Mimi bwana, mimi labda uniambie labda Moses Phiri. Mimi niambie maswala kina Moses Phiri, usiniambie maswala ya Yanga kaka. Mimi maswala ya Yanga siendani nayo. Wewe mimi kwenye chama hili unasemaje maswala ya Yanga? Hebu niambie walimvalisha nani yule nani wamemvalisha jezi huyu nani? Walomtoa kwetu akasema oh, kwetu kwetu kwetu. Mwisho wa siku huyo hapo. Angalia hiyo Morrison walomvalisha jezi yao. Angalia jezi yao walomvalisha Morrison na jezi alotoka nayo Simba. Ipi alodamshi nayo?
Tunazungumzia kupendeza kwenye jezi ama kufanya kazi kubwa uwanjani?
Tunasemaje? Yaani hata kama wao wangekopo vipi, lakini kazi walioifanya jana kwetu si kwa wenzetu sisi Waarabu, hamna kitu. Mimi sijaona, bado sijaona. Yaani bado.
Kwa msimu huu tuache ule unafiki, tuzungumzie kimpira sasa. Yanga na Simba, nani ambaye ana kikosi bora zaidi?
Simba.
Ameishia robo finali kombe la Champions League.
Hatuangalii jinsi ya kuishia robo finali, angalia matokeo yake jinsi yalivyo yapoje. Angalia ligi anaochezea yeye.
Ligi anayocheza Simba.
Anaochezea yani alioshiriki Simba. Yule ana klabu bingwa, yule shirikisho, vitu viwili tofauti hapo. Ni sawa sana kumweka mwanamke na mwanaume. Ni vitu viwili tofauti, jinsia mbili hizo. Ushaona? Yule pale Yanga demu, Simba mwanaume.
Asante.
Sawa. Yanga msimu mmoja tu ameanza kwenye michuano ile, ameenda kucheza fainali. Simba msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ameishia robo. Hii inamaanisha nini? Hawa wanaishia robo mara nne, huyu mara ya kwanza tu kaanza kucheza fainali. Wewe kama mwana mpira, hii inamaanisha nini?
Wao wamecheza na vilaza wenzao. Kuna kombe la Maluza. Ile kombe lao la Maluza wamefeli, ndio maana wamecheza kombe lile. Wangecheza kombe letu sisi la nani la ligi kuu, mbona wameishia kati?
Ulishawahi kuwaza labda Simba angekutana na USM Alger kingetokea nini?
Tungeshinda.
Kwa Simba yako ile?
Tungeshinda ndio. Kwani unatuonaje?
Kwa Simba ya kina Sawadogo.
Tumemfunga mtu goli 7 hapa hapa itakuwa yeye. Tungeshinda.
Yule Oroya si mtu
hata hivyo tungeshinda.
Kiwango cha Oroya msi timu ya kawaida.
Hata kama tungeshinda tu, kwani tusishinde? Tungeshinda.